Bana, hii ni time nyingine tena ya Stories za Town. Mimi ni jirani yako Nikitozi. Nenda kwenye Instagram pale andika Nikitozi na unifollow, lakini pia usisahau kufollow page yetu mama ya PMTV2 kwa sababu huko ndiko ambapo tutakuwa tukisogezea habari zote zinazohusu mastaa wa hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania, au sio? Bana, natumaini umesha subscribe hapo chini YouTube channel yetu ya PMTV2, lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Bana, nitoe shout nyingi sana kwa King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Unajua kumfanya mtu afurahi ama kumfanya mtu apende kazi yako sio swala dogo hata kidogo. Na Alikiba amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, na muda huo wote ameweza kumaintain ile legacy yake, ameweza kumaintain ule uking wake, na ndio maana hakuna mtu ambaye anapinga kuwa Alikiba ni king wa muziki wa Bongo Flava. Nadhani pia wengi mnafahamu Alikiba hivi karibuni ameachia track yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la SELLA, na of course kiukweli wale wapenda muziki mzuri watakuwa naungana na mimi kuwa SELLA ni moja ya ngoma kali ambazo zimewahi kuandikwa na Alikiba. Kuna anayebisha hapo? Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie kitu gani ambacho kinakufanya ubishe. Na kiukweli hapa kati zimetoka ngoma nyingi sana, na moja kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana au kimefanya watu wengine pia washangae kuona wale Big 3, wenyewe wanasema Big 3 nikimaanisha Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba kutoa ngoma kwa wakati mmoja, yani kupishana tu masaa, madakika na vitu kama hivyo. Diamond alitoa Sasampa, Alikiba akatoa SELLA, Harmonize akatoa Friendzone. Lakini leo kubwa zaidi nataka tumzungumzie King wa muziki wa Bongo Flava. Hivi unafahamu kuwa Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa akitoa ngoma alikuwa na relax sana. Yaani anatoa ngoma alafu alikuwa hajali chochote kuhusu challenges. Unajua sasa hivi kiukweli ili ngoma yako we iende inabidi ufanye challenge sana, watumie wa dancers wacheze wimbo wako. Na zamani kidogo Alikiba alikuwa anatoa ngoma na relax kwa sababu dancers walikuwa wanafanya zile dancing, wanafanya zile challenge for fun. Lakini sasa hivi kiukweli maisha yamebadilika. Dancers, content creators wanafanya challenges pale ambapo wamelipwa peke yake. Hivyo siku hizi hawajali wewe ni msanii mkubwa kiasi gani, una jina kiasi gani, umetoa ngoma kali kiasi gani. Kama hawalipi kufanya challenge, basi hawachezi huo wimbo wako. Na kama ambavyo unajua muziki ni biashara, na biashara yote lazima uifanyie matangazo ili uweze kupata wateja. Hivyo kwa sasa hivi naweza nikasema nampongeza Alikiba kwa sababu ameona nguvu ya vijana, ameona nguvu ya content creators, ameona nguvu ya dancers kuwa bila kuwatumia wao ngoma yako ama kazi yako haiwezi kasogea mbali zaidi. Lakini pia nikukumbushe King Kiba yupo nchini Kenya ambapo alienda kwa ajili ya show, na mbali na kwenda kwa ajili ya show ameenda kwa ajili ya media tour. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba Alikiba sasa hivi amejishusha, anafanya challenge na wale content creators, TikTokers wakubwa kutoka nchini Kenya, kwa sababu ukimzungumzia TikToker kama Collo Blue UDC ni moja jamaa ambaye ni maarufu sana kwa nchini Kenya, ambaye amekuwa akifanya kazi na wasanii mbalimbali. Na unajua kwa kadri ambavyo maisha yanavyozidi kwenda, watu wa TikTokers au TikTokers ama content creators ni watu ambao wanatengeneza pesa nyingi sana kwa kipindi hiki kwa sababu ya aina ya content ambazo wao wanazifanya, au sio? Lakini pia tukirudi kwa King mwenyewe kuwatumia content creators hawa kubwa, hii inasaidia kupushi ngoma yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa jamaa wana followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na mtu kama Collo Blue ni mtu ambaye anafahamika sana, na nikwambie tu nadhani ilikuwa ni mwaka jana tulifanya mahojiano na Collo Blue na tulizungumza vitu vingi sana. Kama yalikupita hayo mahojiano yetu na Collo Blue, unaweza ukashuka hapo chini utakutana na hiyo interview ambayo tulifanya na Collo Blue wakati tulipokuwa nchini Kenya. Sasa Alikiba hakumtumia Collo Blue tu peke yake, lakini pia alienda akamtumia content creator huyu ambaye alifanya nyimbo ya Okonko, naweza nikasema kuwa kubwa zaidi kwa kipindi kile, kwa sababu video ambayo aliwahi kuifanya ama challenge ambayo aliwahi kuifanya iliondoka zaidi kwa sababu ya ile nyimbo kuwa kali, lakini aliweza kuipush kwa ukubwa zaidi. Hapa namzungumzia Azi ambaye yeye pia ni content creator, lakini pia kwa sasa naona ameingia kwenye utangazaji. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani Alikiba anavyowatumia wa content creators kwenye kupushi ngoma zake. Alikiba wa sasa si Alikiba yule. Alikiba wa sasa hivi anajua hii ni biashara na watu sasa hivi hawafanyi challenge bure bure. Lakini pia mpaka Alikiba mwenyewe kutoka Tanzania kwenda Kenya na kumfuata labda mtengeneza maudhui ambaye anafahamika kama Collo Blue, hiyo ni kitu kikubwa sana unajua, na ameona demand ambayo inahitajika kwenye kupushi kazi zake. Kwa hiyo naweza nikasema King wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi si King yule ambaye atakuwa amekaa tu kwenye kiti chake cha enzi akitoa ngoma na kurelax. Sasa hivi King wa muziki wa Bongo Flava anatoka kwenye kiti chake anaenda kuwafuata mashabiki zake kwa ajili ya kupushi kazi zake, au sio? So shout out nyingi sana ziende kwa King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kwa hili ambalo analifanya. Lakini pia ningependa nisikie maoni yako hapo chini kwenye comment. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na King wa muziki wa Bongo Flava, au ni kitu gani ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na Alikiba? Lakini pia kuna huyu mrembo huko nchini Kenya ambaye alivyosikia Alikiba yupo Kenya kwa ajili ya show, akaposti video na kuomba Wakenya wenzake, jamani, mimi Alikiba nampenda mimi jamani, mfanyeni mnavyofanya, Alikiba yupo Kenya, mimi ni muone. Na akasema kuwa mbaya zaidi, alijaribu kwenda kununua tiketi ambapo Alikiba alikuwa anaenda kufanya show, tiketi zikawa zimeisha, kwa hiyo akakosa tiketi. Kwa hiyo akawa naomba Wakenya wamsaidie aweze kumkutanisha na Alikiba. Lakini so far so good, King wa muziki wa Bongo Flava ama Wakenya walipambania mrembo huyo akaweza kukutana na Alikiba. Na Alikiba kama ilivyo ada, ni win-win situation. Unataka kuniona sawa, tufanye challenge ya wimbo wangu, na kweli wakacheza wimbo wake wa Sela. So ile kai imemsaidia Alikiba pia kwenye promotion, lakini pia mrembo naye akawa ameweza kutimiza ndoto zake za kukutana na King wa muziki wa Bongo Flava. So it was a win-win situation, you already know. Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Nenda kwenye Instagram pale tena narudia, kani follow, andika Nicky Tozi, lakini pia usahau kufollow page yetu ya Instagram ya PMTV2. Kubwa zaidi, mimi sitaondoka hivi hivi bila kukupa mchongo. Kuna magari, kuna pesa, sijui nini unataka jamani. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz, ambapo huko kwa wale watu wa mikeka unaweza kujishindia gari aina ya ST, lakini pia na pesa taslim. Kwa wale wanangu wacheza games mbalimbali, Aviator na nyinginezo nyingi, unaweza ukajishindia Toyota Harrier, ipo pale kwa ajili yako. Si tumekuwekea tu, kwa nini utembee kwa miguu? Basi nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.